Mrembo na superstar wa nchini Kenya Huddah Monroe amewachana mashabiki wa Tanzania kwa kile ambacho wamekionyesha hivi karibuni baada ya Jokate Mwegelo kuteuliwa na rais kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Huddah Monroe ametumia Snapchat kueleza kile ambacho anakiona kama ni unafiki kwa baadhi ya mashabiki leo hii kuanza kumtumia salamu za pongezi Jokate, lakini hapo nyuma walikuwa wakimkejeli, wakimdharau, wakimuona kama vile ni mwanamke asiyefaa baada ya Alikiba kuchagua kumuoa mwanamke mwingine Amina wa Mombasa nchini Kenya na kumwacha Jokate ambaye walikuwa na uhusiano. Sasa ameandika katika Snapchat hapa na tafsiri akisema, pindi Alikiba amemuoa mwanamke mwingine na sio Jokate, watu walimtukana sana Jokate na kucheka sana kuhusu jambo hilo. Sasa anashinda, kila mmoja anamtumia jumbe za kumpongeza. LMFAO, internet haishindwi. Watu wanaojifanya, yani pretenders, hakuna shabiki kati ya hawa aliye mwaminifu, wanaenda na upepo. Ameongeza, ukiishi kwa kutegemea kusifiwa na watu utakufa baada ya wao kukukosoa. Ishi kwa ajili yako, fanya yako. Ameongeza tena, hakuna mtu anayetaka kukuunga mkono mwanzoni mwa safari yako, lakini pindi wakiona mafanikio yako wanataka wawe marafiki zako tena. Sahihi. Unadhani Huddah Monroe amegusa penyewe? Amezungumza kile ambacho kweli kinatokea, kwamba mashabiki wale wale ambao walikuwa wanamkejeli na kumtupia maneno ya dharau Jokate katika akaunti zake za mitandao ya kijamii hasa Instagram, hasa hasa kipindi kile Alikiba amefunga ndoa, ndio hawa hawa leo wanampongeza baada ya kuwa ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe, au vipi? Tupia comment yako pia nisikie, na subscribe kwenye channel ya SNS kama bado hujafanya hivyo.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.